Aina za vivumishi. Types of adjectives. Number 1. Vivumishi vya sifa. Adjective of trait. Ni maneno yanayosifu majina ya vitu au watu. Are words which attributes the names of things or people. Mfano, example, mtoto mzuri, a handsome or beautiful child. Mti mrefu, a tall tree. Mkulima stadi, a skilled peasant. Kiongozi bora, a good leader. Number 2. Vivumishi vya idadi. Adjectives of quantity. Ni maneno yanayoonyesha idadi ya watu, vitu au wanyama. Are the words which shows the number of people, things or animals. Mfano, example, watu wachache, a few people. Kundi kubwa, a large group. Mbuzi 10, 10 goats. Kalamu 20, 20 pens. Vitabu vitatu, 3 books. Mtoto wa kwanza, the first child. Number 3. Vivumishi vimilikishi, possessive adjectives. Hivi huonyesha umiliki wa vitu, watu au wanyama. This shows the ownership of things, people or animals. Mfano, example, watoto wake, his or her children. Kitabu chake, his or her book. Makasha yao, their cases. Misumari yao, their nails. Wafanyakazi wake, his or her laborers. Number 4. Vivumishi viulizi, interrogative Adjectives ni maneno yanayouliza ili kujua au kupata idadi ya vitu na kadhalika. Are words which querying in order to know or get the quantity of things, etc. Mfano, example, mkulima yupi? Which peasant? Mti upi? Which tree? Kisu kipi? Which knife? Matunda mangapi? How many fruits? Mtu gani? Which person? Mwezi upi? Which month? Dear visitor, don't miss the coming class. But also don't forget to share, like, subscribe, and comment. Thank you very much.